Jijini Dar es Salaam. Klabu ya Yanga huko bwana, baraza la wazee klabu hiyo imeshauri kamati ya uchaguzi ya TFF inayosimamia uchaguzi wa viongozi wa Yanga kuruhusu wanachama wote wenye kadi za Yanga zile za zamani na mpya, ambapo kwa mujibu wa kiongozi wa jopo hilo mzee Ibrahim Akilimali amesema lengo ni kuhakikisha haki inatendeka. Tumsikilize mzee Akilimali.
Kuwabagua wale wenye kadi za zamani ndio wawe na haki ya kupiga kura na wale wenye kadi za posta wasipige kura, kwa maoni yetu hilo linaweza likaleta mgogoro mkubwa katika klabu yetu. Wazee wanaomba kwa hili itumike busara ili tudumishe umoja, amani na utulivu uliopo ndani ya klabu yetu. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Yanga oye!
Nao baadhi ya wanachama wa klabu hiyo wametoa maoni yao kuelekea uchaguzi huu mkuu wa viongozi, na pia wameelezea baadhi ya changamoto ambazo zinaweza kujitokeza kwa hatua hiyo.
Sisi wote ni wanachama, za zamani zipo na hizo zipo na zilipitishwa na mkutano mkuu wa klabu ya Yanga. Kwa hivyo wana haki ya kupiga kura. Ukiwanyima kupiga kura, wakikushtaki, hilo la kwako.
Kadi yangu ya zamani nimeipoteza siku nyingi, sijui hata ilipo, na kadi mpya ya sasa hivi, na nitegemea nipige kura kumchagua kiongozi ambaye namhitaji.
Kwa sababu migogoro mikubwa kwenye Yanga inakuwa ni migogoro ya kikatiba, hususan kwenye matumizi ya kadi. Lakini kingine, solution ya mambo yote yanayotokea kwa sasa kwenye Yanga ni mkutano tu wa wanachama, kwa sababu wanachama watakapokutana, naamini kila kitu kitakwenda kwenye utaratibu.